Leo katika Kilimo Biashara tunaangazia ukulima wa majani chai na kahawa ambayo imekuwa nguzo muhimu ya uchumi nchini Kenya, ambapo maelfu ya wakulima hutegemea mazao haya kama chanzo kuu ya mapato yao. Katika maeneo yanayozalisha chai, wakulima wanaendelea kuvuna majani chai huku wakihimizwa kuzingatia ubora ili kupata bei bora sokoni. Aidha, wataalamu wa kilimo wanashauri matumizi na mbinu bora za uzalishaji ili kuongeza mavuno. Kwa upande wa kahawa, wakulima wanahamasishwa kupanda miche bora, kutumia mbolea kwa usahihi na kudhibiti magonjwa yanayoathiri mazao hayo. Hatua hizi zinatajwa kusaidia kuongezeka kwa uzalishaji na mapato ya wakulima.
Ifikapo mwezi Disemba, wakulima wengi huwa wanaanza kupogoa ama kutoa prune, kufanya pruning kwa kimombo, ambayo sana sana ni kutoatoa majani ambayo hayafai katika kahawa ili kuweza kufanya kahawa iweze kuingiza mwangaza. Na baada hapo ndo tunaanza kuanzia mwezi Januari, Februari mpaka mwezi wa tatu kunyunyizia na kuweka madini ambayo ni inafaa sana kurutubisha kahawa. Mojawapo ni madini ya calcium ambayo inafanya mbegu yako iwe nono. Kuna madini ya zinc na boron ambayo inafanya maua yako yastahimili na isiweze kuavya. Kwa hivyo leo ningetaka tuongee tu jinsi ya kufanya, kwa sababu ukiangalia sana utaona kwamba kahawa imeanza kualika maua. Ukiangalia utaona ya kwamba ndio maua imealika, na kwa hivyo ili tuweze kupata mazao sufufu itabidi tuhakikishe ya kwamba hii maua tumeyabadilisha na kuwa kahawa ili iweze kuwa pesa. Kufanya hivyo, ndugu wakulima na dada zangu wakulima, lazima tufanye ifuatavyo. Kwanza, tunapopogoa na kumaliza kupogoa, wakati tunaweka mbolea, kwa sababu kama saa hii hakutakuwa na mvua, kwa wale washaweka, unaweka mbolea ambayo iko na kama asilimia 18 ya nitrogen, asilimia kama ya kuanzia 6, 7 mpaka 10 ya phosphorus na potassium, kiasi kama hicho. Lakini tuhakikisha kwamba kuna virutubishi kama zinc na sulfur. Sulfur ni muhimu sana katika mmea kuhakikisha kwamba mmea umeweza kutumia nitrogen ambayo umeweka kwa mmea. Kwa hivyo unaponyunyizia ama unapotumia folia, ni vizuri uhakikishe ya kwamba umeweka zinc, boron, calcium na magnesium. Magnesium ni muhimu sana kwa sababu ndo kiunganisho wakati matawi ya mti inatengeneza chakula inaitwa usanisi nuru, ama wakati inafanya photosynthesis. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba hiyo madini tumeongezea, na kwa sababu sasa ni msimu wa kiangazi tunaelekea, na tuwezi kuweka mbolea chini kwa chini kwa sababu kidogo tumepitwa na wakati, kwa sababu mvua ni kama imeisha na imefifia. Ni vizuri tuhakikishe kwamba tunatumia aina ya foliar ambayo ni muhimu, ambayo iko na madini ambayo nimesema hapa, na tupige kwenye kila mwezi kama mara moja moja ama mara mbili mbili mpaka mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kuhakikisha kwamba ule mti wako wa kahawa utazaa vilivyo na utapata mazao sufufu.
Licha ya changamoto za gharama za uzalishaji na mabadiliko ya tabia nchi, sekta hizi zinaendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya uchumi wa taifa. Mimi ni Clinton Amesha kwa niaba ya Kishazi TV, asante kwa kutazama.